Serikali haikujibu ombi la BBC la kufanya mahojiano. Kadhalika, tuliwasilisha ombi la kulioji jeshi la polisi kuhusu tuhuma za wao kudaiwa kuteka watu, lakini nao hawakujibu ombi la BBC.
Jeshi la Polisi linapopata taarifa.
Katika taarifa ya video, msemaji wa polisi David Misime alisema jeshi hilo huchukua hatua endapo kuna taarifa za watu waliopotea na pia hufanya uchunguzi wa matukio hayo.
Nalielekeza jeshi la polisi kuongeza jitihada.
Mwezi Juni, wakati akihutubia bunge, Rais Samia Suluhu Hassan alilielekeza jeshi la polisi kufuatilia matukio ya watu kupotea. Kwa Yusuf, maneno haya hayaleti faraja yoyote.
Kwa kweli tumepata pigo kubwa. Pigo lenyewe ambalo bado sisi kama familia linatusumbua ni kwamba tungetambua mahali ambapo yupo, ambapo anashikiliwa basi, au tungetambua kwamba amekufa, amezikwa sehemu fulani, kaburi lake tukalielewa.
Muhuni ni nani na wahuni ni kina nani? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, kamusi ya BAKITA, BAKITA wanatuambia muhuni ni mtu ambaye tabia yake si nzuri, wanaotaka kupasua nchi, tabia hiyo nzuri mbaya, tabia mbaya, wahuni. Muhuni ni mtu ambaye hajaoa au hajaolewa, kwa mujibu wa BAKITA. Tafsiri ya mwisho, muhuni kwa mujibu wa BAKITA, muhuni ni mtu asiyekuwa na mahali maalumu pa kuishi. Hamwajui wahuni ambao hawajulikani wanaishi wapi? Tanzania mguu mmoja, nchi za nje mguu mwingine. Mimi niseme wahuni ni wale wanaotaka kupasua nchi hii, kwa sababu pengine wana hati za kusafiria mbili mbili, pasipoti mbili mbili, nchi ikiharibika wanakwea pipa. Sijamtaja mtu jina, na utakayemuona ananipinga juu ya hotuba hii ujue ndo huyo huyo muhuni nimemgusa, kwa sababu sijamtaja mtu jina. Faman tayashuku fahuwa yeye, na mwenye kujishuku ndo huyo huyo hotuba yangu imemgusa, muhuni wa kimataifa anaitaka kutuharibia taifa letu na nchi yetu.
Hivi kweli wanaohusika kuteka watu, wanaohusika kuhujumu watu na kutafuna keki ya taifa, kukawa kuna wachache wanaoishi vizuri na wengi tunaoumia. Hivi hao ndio wanaliunganisha taifa? Kwa hiyo kila anayepinga mabaya sasa anageuka adui na anaingia kwenye kundi la anaigawanya nchi. Ilikuwa ni kama karibu kila anayekuwa anapinga ubaya fulani unaofanywa na aina fulani ya watu ama na kikundi fulani, haraka sana wanainuka watu wanasema una udini wewe, acha udini, tatizo roho mbaya tu. Turudi sasa kwenye hoja mama. Kwa mfano, wanaotekwa ni Wakristo tu. Hivi kweli mashehe hawatekwi? Mimi wanauliza swali. Hivi kwa mfano nyewe mashehe, kwa mfano Humphrey Polepole alivyosema gesi kilo 20 Cuba inauzwa 2000. Nyewe mashehe huwa kuna maeneo mnanunua gesi kwa 500 sasa ndio kuna eneo nyewe mnaenda kununua mtungi wa gesi kwa shilingi 500, ule mtungi wa kilo 16 ambao kunauzwa 56,000. Ule kuna sehemu nyinyi mnaenda kununua 500. Hamnunui 56,000 na nyie. Kwa nini anapotokea mtu mwenye utu, mwenye ubinadamu? Kwa nini anapotokea mtu ambaye anafafanua kwamba hapana, hapana, ubinadamu sio huu? Kwa nini kuna watu yani ambao mnatupa mawe fulani gizani kuonyesha huyo mtu ni mbaya, huyo mtu hafai, huyo mtu si analigawa taifa?
Huyu ni Shedrack Chaula. Tarehe 2 Agosti mwaka 2024 alikuwa akifanya kile alichozoea kukifanya kila asubuhi, kufungua duka lake. Mashuhuda wanasema gari lilifika katika eneo hilo, watu watatu wakashuka, wakamkamata Shedrack na kumuingiza kwenye gari hilo, kisha wakaondoka naye huku gari hilo likiondoka kwa kasi. Baba mzazi wa Shedrack, Yusuf, anasema hajamuona wala kusikia habari zake tangu siku hiyo. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye ni msanii na mtayarishaji wa maudhui ya mtandaoni alikamatwa baada ya kusambaza video kwenye mtandao wa TikTok akionekana akichoma picha ya rais. Alikutwa na hatia, baadaye aliachiwa baada ya kulipa faini. Kisha mwezi mmoja baadaye alichukuliwa na watu wasiojulikana.
Jitihada tumefanya mpaka tumechoka sasa hivi.
Sehemu zote, vituo vyote vinavyotunza wahalifu, magereza zote, vituo vyote vya polisi kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya mpaka mkoani, hawatuambii kwamba atapatikana lini, kwa sababu nao pia wanasemaje? Wanasema tunaendelea kutafuta na hatujui aliko.
Hii ni meza ambayo ilikuwa ikitumiwa na Shadrack Chaula katika kufanya shughuli zake mbalimbali za kisanaa, na hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimesalia tangu kuchukuliwa kwake. Hii ni rangi pamoja na vifaa vingine ambavyo tunavishuhudia siku ya leo ambavyo alikuwa akitumia kuboresha kazi zake. Tukio la Shadrack si la kipekee kuwahi kutokea. Wasanii, wanasiasa wa upinzani na watetezi wa haki za binadamu wamewahi kutekwa. Baadhi hawajasikika tena, huku wengine wakirejea wakiwa na simulizi za kutisha.
Nalia, nisaidie nisiweze kutembea. Wakaanza kunipiga tena na mabapa ya upanga. Bapa ya upanga linauma sana.
Edgar Mwakabela maarufu Sativa mwenye umri wa miaka 28 alitekwa jijini Dar es Salaam na watu ambao anaamini walikuwa polisi. Video hii ilirekodiwa na moja ya watu waliomuona muda mfupi baada ya kuachiwa kwake. Anadai kuwa alilengwa baada ya kushiriki katika mgomo wa wafanyabiashara alipokuwa akidai haki.
Napigwa, nikaanza kuburuzwa na buruzwa, nikakokotwa, nikakokotwa mpaka ndani ya msitu huko. Baada ya muda wale wawili tuliwaacha kwenye gari. Baada ya muda tukasikia kama komandi imetoka kule kwenye gari kule chini, piga chuma. Ndio ile nikapigwa risasi ya kichwa iliyoingia hapa ikaja kutoka hapa. So nilichojisikia ni
Edgar ameeleza kuwa amepata nafuu, lakini mateso aliyoyapitia yameacha hofu na mashaka kuhusu maisha yake. Mwanaharakati na mwanasiasa wa upinzani Mdude Nyagali alitekwa Mei 2025 kutoka nyumbani kwake katika tukio lililoshuhudiwa na mke pamoja na mtoto wao mchanga. Katika nyumba aliyokuwa akiishi Mdude yalibaki mabaki ya damu iliyodaiwa kutoka siku alipochukuliwa. Mke wake Siji Mbugi anaendelea kuomba mwanaharakati huyo arejeshwe nyumbani salama.
Ningewaomba tu wamwachie, kwa sababu najua yupo na wamemchukua wao polisi. Mdude hana kosa lolote, hajawahi kuiba cha mtu. Ningeomba tu wamwachie. Kama anakosa amfikishe tu mahakamani.
Juni mwaka 2025, Siji alifungua kesi dhidi ya jeshi la polisi akitaka wamwachie mume wake au wampeleke mahakamani. Julai 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania ilitupilia mbali ombi hilo baada ya Siji kukosa ushahidi wa kutosha. Baadhi ya wanachama wa chama cha upinzani Chadema walikutana wakafanya maombi huku wakitafakari lini Mdude atapatikana. Upinzani wanaziomba mamlaka zisaidie kumtafuta mwanaharakati huyo.
Hatuna namna nyingine, sisi hatuna jeshi, hatuna vifaru, hatuna chochote, sisi tuna Mungu na watu. Mdude amekuwa mpigania haki, lakini pia Mdude amekuwa akijishughulisha sana na masuala ya rasilimali za nchi hii.
Wakati Tanzania inajiandaa kwa uchaguzi mkuu, wakosoaji wa serikali wanadaiwa kuwa katika wakati mgumu. Kiongozi wa upinzani Tundu Lissu aliyenusurika jaribio la kuuawa mwaka 2017 sasa anakabiliwa na kesi ya uhaini. Si Watanzania pekee waliowatuhumu maofisa wa polisi kwa vitendo visivyo vya haki. Mwezi Mei 2025, wakati wakipanga kushuhudia kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tundu Lissu, wanaharakati wa haki za binadamu Agather Atuhaire ambaye ni raia wa Uganda na Mkenya Boniface Mwangi walikamatwa muda mfupi baada ya kuwasili nchini Tanzania. Baada ya kuachiwa, walidai kuteswa na vyombo vya usalama.
We were put on upside position where my legs were up like this, my body's up, I'm stuck naked.
And then they started beating my feet. I was screaming so hard. They put my hand in my mouth. Then they would tell me, stop screaming.
So they didn't use their sexual organs. That was, and I had to say, a relief with all that happened. The psychological torture of those days of driving for me was worse than the physical torture I endured earlier, because I kept thinking they are going to throw us in the park to be eaten by animals.
Kufuatia tuhuma hizo, jeshi la polisi waliiambia BBC kwamba hawajapokea taarifa rasmi yenye madai kutoka kwa wanaharakati hao wawili.
Kwanza, hayo ni maoni na mtizamo wao, lakini pili, kama wangekuwepo, mimi ningehojiana nao nikawauliza wanasema nini, wanamaanisha nini, na maswali mengine mengi ambayo ningeweza kuwauliza. Na sisi kwenye sheria hivyo vitu vinaitwa hearsay, na kama ni ushahidi inaitwa hearsay evidence, ambapo ina conditions zake.
Wanaharakati wa Tanzania wanasema matukio haya yanazua hofu kwenye jamii.
Wanaposhauri wakaona labda mwenzao mmoja amepotea kwa sababu aliandika au alishauri vitu fulani, lazima kibinadamu tu mtu atakuwa na hofu kwamba labda huenda nikitoa maoni fulani na mimi hilo itanikuta. Lakini pili kwamba familia za hawa wakosoaji ambao wanakuwa bado wako salama pia zinakuwa na hofu, zinawaita na kuwashauri na kuwaonya kwamba umeona mwenzako fulani labda amepotea, kwa hiyo tunakuomba hii mambo ya harakati waachane nayo. Kwa familia pia zina watu hawa zinategemea, wanalea familia hizo. Kwa tunapoona kuna mwanaharakati fulani kapotea na kuna mwingine anafanya hivi na familia inamtegemea, lazima familia imuonye kwamba hizo habari achana nazo.
Kwa hiyo sisi TLS tunafikiri kwamba mazingira haya ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na sio sahihi. Kama mtu amefanya makosa akamatwe, ashtakiwe, ahukumiwe au aachiwe kwa mujibu wa sheria.
Shirika la Amnesty International na Human Rights Watch yameishtumu serikali kwa kuhusika na ukamataji wa watu kwa nguvu na kuwatesa. Wanaharakati wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wanasema zaidi ya matukio 200 ya kutoweka kwa watu yameripotiwa nchini Tanzania tangu mwaka 2019. Wanasema wakosoaji wanaendelea kulengwa zaidi kadri uchaguzi wa Oktoba unavyokaribia. Hata hivyo, serikali imekanusha kuwalenga wakosoaji wake.
Citizens have the freedom to express themselves and share their opinion, even against the government, as it is frequently done on social media.
Serikali haikujibu ombi la BBC la kufanya mahojiano. Kadhalika, tuliwasilisha ombi la kulioji jeshi la polisi kuhusu tuhuma za wao kudaiwa kuteka watu, lakini nao hawakujibu ombi la BBC.
Jeshi la Polisi linapopata taarifa
Katika taarifa ya video, msemaji wa polisi David Misime alisema jeshi hilo huchukua hatua endapo kuna taarifa za watu waliopotea na pia hufanya uchunguzi wa matukio hayo.
huanza uchunguzi wa
Nalielekeza jeshi la polisi kuongeza jitihada.
Mwezi Juni, wakati akihutubia bunge, Rais Samia Suluhu Hassan alilielekeza jeshi la polisi kufuatilia matukio ya watu kupotea. Kwa Yusuf, maneno haya hayaleti faraja yoyote.
Kwa kweli tumepata pigo kubwa. Pigo lenyewe ambalo bado sisi kama familia linatusumbua ni kwamba tungetambua mahali ambapo yupo, ambapo anashikiliwa basi, au tungetambua kwamba amekufa, amezikwa sehemu fulani, kaburi lake tukalielewa,